Lakini nadhani CAG alikuwa anamaliza, anatimiza miaka 5, anatimiza miaka 5 siku ya leo ama siku ya leo usiku saa 6. Lakini ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za katiba hii ambayo ndio sheria mama, sasa rais alikuwa na uwezo ama wa kumuongeza miaka 5 mingine ama kutomuongeza miaka 5 mingine, na ni jambo la kawaida katika utumishi wa umma. CAG ni sehemu ya bunge na majukumu yake mengi, ili yaonekane yanafanya kazi, lazima afanye kazi na bunge, na ndio maana anaipeleka ripoti yake ya ukaguzi ya kila mwaka ile anapeleka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia anapeleka ndani ya bunge. Sasa kumekuwa na mambo mengi. Unajua Zitto Kabwe, mimi siku zote nimekuwa namwambia ana matatizo kisaikolojia,Anaandika andika mambo mengi, mara sijui ameondolewa kwa sababu si kuficha madudu. Serikali ya awamu ya 5 haina madudu. Madudu yote ya serikali ya awamu ya 5 ni yale ya kubumba. Mbumbaji ni Zitto Kabwe na genge lake. Niliwahi kumwambia Zitto Kabwe kwamba kama una ushahidi wa karatasi, toa kwenye vyombo vya habari kwamba serikali ya awamu ya 5 imewahi kufanya ufisadi 1, 2, 3, 4. Toa ushahidi. Lakini mambo ya kusema sijui CAG alikuwa na sijui anafanya hivi, CAG alikanusha madai yote ya Zitto Kabwe kuhusiana na serikali ya awamu ya 5. Sasa Zitto amekuwa anataka tu kujaribu kuoanisha kuondolewa kwa CAG na Mheshimiwa Rais. Mimi naomba Watanzania wayapuuze sana haya mambo. Rais, katiba hii inampa mamlaka makubwa sana ya kuteua na wakati huo huo anatengua. CAG ukisoma katiba hii, na ndio maana nimeainisha sababu gani zinaweza zikamuondoa CAG katika nafasi yake, lakini CAG hajaondolewa kwa sababu hizi. CAG ameondolewa kwa mujibu wa katiba hii, amestaafu kwa mujibu wa sheria za nchi, na kwa hivyo haihitaji mjadala wowote wa kujaribu kupanikisha watu ama kupotosha watu kuhusiana na swala la CAG kustaafu. Ludovick Uto alistaafu kama CAG. Kuna ma CAG tangu enzi ya Mwalimu walistaafu na miaka 9, wengine miaka 8, wengine miaka 5. Na yawezekana hata ukaondolewa hata ndani ya mwaka mmoja tu kulingana na haya masharti ambayo nimeyataja. Kwa mfano, sababu nyingine yoyote kwa mujibu wa sheria, watu wa sheria wanaweza kunisaidia kutafasiri. Sababu CAG aweza kuondolewa kwa sababu nyingine yoyote. Wanasheria wanajua sababu nyingine yoyote ni ipi, ama kwa sababu ya tabia mbaya ndani ya katiba, kwa sababu ya tabia mbaya ni ipi, ama kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. CAG anaweza akaondolewa hata ndani ya mwaka mmoja tu kwa sababu hizi 3 au 4. Lakini CAG Musa Assad, mwalimu wa chuo kikuu, amestaafu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria na wala si kitu kingine chochote. Naombeni Watanzania na wanaharakati wanaoniunga mkono tumpuuze Zitto Kabwe. Wasifu wa Charles Kichere: ana cheti cha uhasibu wa umma aliyethibitishwa, yani CPA. Ana cheti cha uhasibu wa umma aliyethibitishwa, yani CPA. Aliwahi fanya kazi katika nafasi ya naibu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na aliwahi kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa wakala wa barabara yani Tanzania TANROADS. Amewahi kuwa mkaguzi wa fedha wa ndani wa kampuni ya chai ya Unilever kwa upande wa Tanzania. Amewahi kuwa mkaguzi wa fedha wa ndani wa kampuni ya kimataifa ya chai ya Unilever kama nilivyokuambia. Na Kichere ana shahada ya sheria aliyoipata katika chuo kikuu cha Tumaini jijini Dar es Salaam.
Ana shahada ya uzamili kwenye masuala ya usimamizi wa biashara katika fedha, yani MBA, ambayo aliipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya utawala wa fedha, ana shahada ya utawala wa fedha katika usimamizi wa miradi ya wafadhili ambayo aliipata Mbabane nchini Swaziland. Ana shahada ya uhasibu katika biashara ambayo aliipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pia Kichere ni mjumbe wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA. Sasa wakati mwingine Watanzania wenzangu, kuna watu wamezoea kupotosha tu. Mimi kwa heshima na taadhima kabisa na kwa nia njema kama mwanaharakati, swala la kustaafu utumishi wa umma ni swala la kisheria. Na huyu CAG Musa Assad, mwalimu huyu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amestaafu kwa mujibu wa sheria. Na yeye sio CAG wa kwanza kustaafu baada ya miaka 5. Katika ma CAG waliopita, waliowahi kupita, kuna CAG mmoja pia aliwahi kustaafu baada ya miaka 5. Kwa hiyo si jambo geni, si jambo la kuanza kuleta hili, kuingiza hili. Naombeni Watanzania wenzangu tupuuze wale wote wanaotaka kupotosha, na wakati mwingine wanataka kuleta udini katika nafasi hizi za uteuzi. Yaani kuna watu wanataka kuingiza swala la udini kwenye mambo ya uteuzi. Ni mambo mabaya ambayo tunapaswa kuyafumbia macho. Na mimi nashauri sana Watanzania wenzangu tuwe makini sana rais anapofanya uteuzi wake. Rais anateua kwa kadiri anavyoona inamfaa. Lakini Mheshimiwa Rais pia anawashauri waliomzunguka, kwa sababu rais ni taasisi, na mpaka mtu anateuliwa kuna mambo makubwa na ya msingi ambayo amekwisha jiridhisha. Mimi naombeni Watanzania, hilo limepita, tuliache, watu wafanye kazi na mambo yaendelee. Nilishasema kwamba huwa siachi kujibu kwa sababu hii katiba tu hii ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Pale mtu anapotaka kuingiza habari za upotoshaji kwa maslahi yake mwenyewe. Nashukuru sana na asanteni.